Tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Ewe Mungu turehemu, sisi wanao, tupate kuishi nawe milele yote. Dunia ni sio kwetu, sisi ni wasafiri. Dunia ni sio kwetu, sisi ni wasafiri. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Natazama mbinguni, tutaimba na malaika, haleluya, haleluya. Tutalipa kwa yale yote tunayotenda, Matendo ya moyo wangu.
Misa hii inaongozwa na jimbo la Bungoma. Lakini kabla ya hapo, dereva wa gari KBY 680N RAV4 Silver umeblock njia tafadhali. Main celebrant, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Omwami
E Mungu, ulimteua mtumishi wako Askofu Philip Sulumeti miongoni mwa mapadre wako na kumpa cheo cha ukuhani wa mitume. Tunakuomba umkaribishe miongoni mwao milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Ataharibu
Mauti hata milele. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Siku ile katika mlima huu Bwana wa majeshi atawaandalia mataifa yote karamu ya nyama nono. Juu ya mlima huu ataharibu kifuniko kilicho juu ya makabila yote na kitambaa kilichotandwa juu ya mataifa yote. Ataharibu mauti hata milele. Bwana Mungu atapanguza machozi katika nyuso zote. Ataondoa aibu ya taifa lake katika dunia yote. Maana Bwana amesema hivyo. Katika siku hiyo watasema, tazameni, huyu ndiye Mungu wetu. Tulimtumainia ili atuokoe. Ndiye Bwana aliyemtumainia. Tushangilie na kufurahia ukombozi wake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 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 Hunipumzisha katika malisho mabichi, hunipeleka kwenye maji matulivu, hunipatia nguvu, huniongoza katika njia zilizo sawa kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata sijapopita katika bonde la giza, siogopi mabaya, kwani wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza. Gongo lako na fimbo yako vyanituliza.
Pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika. Kweli wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana kwa miaka mingi ijayo. Mimi ni ufufuo na uzima, asema Bwana. Kila anayeishi na kunisadiki hatakufa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, saa ya kutukuzwa Mwana wa Mtu imewadia. Amin, amin nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, inakaa hali hiyo hiyo pekee yake, lakini ikifa inatoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataipoteza, na aichukiaye nafsi yake ulimwenguni hapa ataiokoa kwa uzima wa milele. Mtu akitaka kunitumikia anifuate, na nilipo mimi, mtumishi wangu atakuwapo pia. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa nia hiyo nimeifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako.
Mara sauti ikaja kutoka mbinguni ikisema, nimelitukuza na nalitukuza tena. Injili ya Bwana.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa wa Kristo, kwa niaba ya Baba Askofu Marco Kadima, askofu wa jimbo la Bungoma ambaye alikuwa hapa awali, kwa niaba ya ndugu mapadre kutoka jimbo la Bungoma, watawa wa kike na kiume, pamoja na Wakristo katika jimbo letu, kupitia katika kinywa cha Baba Askofu, tunawatakieni wema wa Mungu na faraja ya Mungu wakati huu tunaposherehekea maisha ya baba yetu wa imani, Askofu Emerita Philip Sulumeti. Hivi ndugu zangu, tafakari yetu ni kuhusu kifo ambacho kimefumbatwa katika mafumbo makuu ya imani ya mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani kifo huleta hofu, kifo huleta uoga, kifo huvunja mioyo. Huo ndio mtizamo wa mwanadamu kila mara tunapokumbana na tukio la kifo, kwani ni mauti. Lakini kwa imani na maandiko matakatifu, katika mtazamo wa imani yetu ya Kikristo, kifo kinapewa mtazamo tofauti tulivyosikia katika masomo ya leo. The dear friends, what is more important and timely for a believer or any woman is to know that life comes to an end. But life coming to an end demands asking some few questions of faith, the search for meaning in life. Therefore, if death is definite, why search for meaning in life? But death, dear friends, gets its meaning in the Paschal mystery of the act of the death, resurrection, death, a suffering, death and resurrection of our Lord Jesus Christ. For in that act of suffering, in the act of death, and in a triumphant act of the resurrection, the mystery of death or the riddle of death is answered by life everlasting. Therefore, for us to embrace any event of death, the Word of God reminds us to immerse ourselves in the great mystery, or the Paschal mystery of our Lord Jesus Christ. For at the death of Christ begins a new life, a new life, the resurrected life. Hebrews chapter 9:14. That Christ, through the Holy Spirit, offers himself without blemish to God. And in the gospel, tumemsikia Kristo mwenyewe akituambia kwamba wakati saa ya kutukuzwa kwa mwana wa Adamu umewadia. Kumbe katika tendo la kifo chake Kristo twatambua sura nyingine ya kifo katika imani. Kumbe kifo ni njia moja ya utukufu ambao umethibitishwa katika tendo la Kristo kufa msalabani. Kumbe kila mara tunapokumbana na tendo ama tukio la kifo, mwaliko ni kutizama Kristo katika mti huo wa msalaba. Huo mti ambao ulikuwa mti wa mauti, huo mti ambao ndio mti wa hukumu. Maandiko na imani yetu yatukumbusha kwamba mti huu sasa umekuwa mti wa utukufu, ni mti wa kutukuzwa. Dear friends, in that single act, as scripture tells us, one person died for all. And Jesus reveals this to us, kwamba imempasa yeye kufa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Dear friends, St. Augustine reminds us so well that any time we reflect about life, let us go back to the day we are born or a child is born. That when a child is born, there are most often basic questions that we have. Either the child is handsome or the child is ugly, or the child will be poor or the child will be rich. But none at that moment reflects about death. But the fact is, dear friends, death is the only absolute in life. Death is a fatal disease, as St. Augustine tells us, that we must contract by being born. Therefore, by the act of being born, dear friends, we will die. But which type of death? Therefore, it is better to think, dear friends, about the beauty of death in view of the resurrection of our Lord Jesus Christ. And that's why katika maombi ya jioni in our Vespers, we asked and sang, "Death, where's your sting?" The sting of death is sin. But what is the answer to this sting of death? Is the reconciliation, is the forgiveness of sin in only one person, our Lord Jesus Christ. If we read Romans chapter 5, verse 15 to 17, that if many died through only one man's trespass, much more have the grace of God and the free gift in the grace of that one man, Jesus Christ, has abounded in many. If because of one man's trespass, death reigned, and through that one man, much more will come to us for those who are bound in the grace of God. But dear friends, as we celebrate the life of our father of faith, Bishop Philip Sulumeti, dear friends, we discover that he lived a life of witness, witnessing and living daily this Paschal mystery of Christ. He was a witness and evangelizer, a teacher of faith, an example to be followed, an example of the presence of Christ Jesus. That just as the act of Jesus on the cross, as he immolated himself as a gift of freedom, a gift of grace. Therefore, dear friends, as we celebrate the life of our Father of faith, we discover, we see in him, in his act of life, in his teaching of faith, as a teacher of faith, we see the face of Christ. Therefore, brothers and sisters, by the passion of our Lord Jesus Christ, then, as Jesus passed from death to life, he opened a way for each and every believer that in him, in Jesus Christ, Jesus Christ, who is the way, the truth, and the life, the death, the sting of death, the riddle of death is answered by that single act in the person of our Lord Jesus Christ. Therefore, death, brothers and sisters, becomes a passage. It becomes a passageway to what does not pass away, life eternal. 1 Thessalonians chapter 4, verse 13 to 14. St. Paul tells us that, friends, let us not grieve like others, like the pagans. Let us not grieve like the unbelievers, because death is not the end of life. For us who are believers, death is the beginning of real life. It is not a leap into the void of nothingness, but it's a leap Into eternity. It is a birth. An act of death becomes a birth and at the same time a baptism. Vile Kristo mwenyewe ametuambia katika somo la Injili kwamba kuna ubatizo ambao ni lazima ataupitia, na ubatizo huu ni mateso na kufa kwake Kristo. Lakini katika kubatizwa na kusimikwa katika tendo hili la mateso na kifo chake Kristo, tunaona Kristo anadhihirisha nguvu ya umungu na mwanzo mpya, uzao mpya, anavyotuambia pia Mtakatifu Paulo kwamba katika ubatizo tunabatizwa katika mafumbo makuu ya imani, matendo tunakufa katika dhambi na kufufuliwa katika imani kwa kumwiga na kumfuata Kristo Yesu. Therefore, dear friends, katika kutazama tendo la kifo na tukio la kifo, twatambua kumbe kifo kwa imani ni kuzaliwa upya, kwa sababu tunapokufa hatupotei, bali twapita tu. Kifo ni mapito ambaye yanatuelekeza katika maisha ya uzima wa milele. Friends, let us not be afraid of death. Let us embrace death with the eyes of faith. Romans chapter 6 verse 4. All of us have sinned, but all of us have been saved in the person of our Lord Jesus Christ. Why? Because, dear friends, God will wipe away every tear from the eyes, and the death shall no longer be more, neither shall there be mourning, no crying, no pain anymore, for the former things have passed away. Revelations chapter 21, verse 4. Therefore, all things are buried forever in this act of the resurrection. Our faith, dear brothers and sisters, does not increase the fear of death, but it removes the fear of death. Why? Christ tells us in his person, do not be afraid. I've come that you might have life, life to the full. Ndugu wapendwa, katika sherehe hii tunapokumbatia tendo hili la kifo, tunagundua kwamba kumbe imani yetu siku zote inatusongeza, na kila mara tunapoishi tunasonga karibu na ukweli huu wa tukio la kifo. Lakini kwa ujasiri wa imani tunayompewa kwa kumwangalia Kristo mwenyewe, anaposema ni kweli moyo unafadhaika, lakini Roho wa Mungu anamjalia ujasiri wa kukumbatia njia hii ambayo ndiyo njia ya uzima wa milele. Friends, as we meditate on this great passion and death of our Lord Jesus Christ, rather than on our own death, let us generate an emotion of gratitude. Gratitude to God for the gift of life. Gratitude to God for the gift of our talents. Gratitude to God for the gift of time. Gratitude of God for the gift of service, which of our Father in faith immortalized. Thinking about that, dear friends, then, can help us live authentically. Kumbe, tunapotafakari juu ya kifo kwa mtazamo wa imani, itatufanya tuweze kuishi ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu through the crucifixion of Jesus, he is allowed and given us the courage to embrace suffering, suffering through sickness, suffering through betrayals, suffering through perseverance, which was immortalized by the Father of faith lying before us. But above all, dear friends, at the heart of this, the foundation stone is the Eucharist. Our Father of faith lived, embraced, witnessed the Eucharist. For the Eucharist, friends, is a foretaste of this great saving act of our Lord Jesus Christ. In the Eucharist, dear friends, is hidden this great mystery of faith. And that's why twasema siku zote, Kristo alikufa, Kristo alikufa, Kristo atakuja tena. Ndugu zangu, katika fumbo hilo la imani ndipo kumefumbatwa umaana na mtazamo wa kifo katika imani. Kumbe katika mtazamo huu we are being led to move from fear of death To freedom in eternal life. For Jesus came to free us from that slavery of sin and the slavery of the fear of death. What we need to do, dear friends, is to believe. Kristo alipokwenda kwa Lazaro, aliwauliza na akamuuliza, je, unasadiki mimi ndimi ukweli na uzima? Je, unasadiki? Do we believe? Let us, dear friends, build our faith in the belief of the resurrection, because embedded in this act is our hope. Na vile kwa sababu tuko mahujaji wa imani, imani yetu ya Kikristo siku zote ituongoze katika haya. Kwa nini? Kwa sababu katika haya tumezaliwa, na katika haya ndani ya Kristo Yesu tunapata uzima wa milele. Oh Jesus, we adore you, O Christ. We bless you, O Christ, because by your holy cross you have redeemed the world. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe askofu, ye Bwana, apumzike kwa amani.
Tunapotafakari homilia hiyo, gari
Mungu Baba Mwenyezi, ambaye alimfufua Kristo mwana wake toka wafu kwa ajili ya wokovu wa wazima na wafu.
Tumwombe Bwana ili awaimarishe Wakristo katika imani na umoja. E Bwana, twakuomba. Tumwombe Bwana ili aukinge ulimwengu mzima na maovu yote ya vita. E Bwana, twakuomba. Tumwombe Bwana ili apende kuwaonyesha ndugu zetu wanaokosa kazi, chakula na makazi kuwa yeye ndiye Baba wa wote. E Bwana, twakuomba. Tumwombe Bwana ili apende kumpokea katika jumuiya ya milele ya watakatifu marehemu huyu Askofu Filipo Sulumeti, ambaye kwa ubatizo tayari amepata mbegu ya uzima wa milele. E Bwana, twakuomba.
E Bwana, twakuomba dua na maombi yetu yawasaidie watumishi wako marehemu, ili wafutie dhambi zao zote na washirikishe ukombozi wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakusihi upokee dhabihu hii tunayokutolea kwa ajili ya mtumishi wako marehemu Askofu Philip Sulumeti, uliyemjalia cheo cha uaskofu hapa duniani. Tunakuomba uamuru aingie katika jamii ya watakatifu wako katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wetu wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu twajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako ee Bwana uondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele mbinguni, yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana Yesu Kristo na uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Joseph Obanyi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Baba Askofu Philip Sulumeti uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atafufua wafu katika miili yao katika ardhini. Hapo utaofananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika mfalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika mfalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unamjalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, twakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani wachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mtazameni Kristo, mtazame Kristo mfufuka aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri wao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ni kukumbushana tu wakati wa kupokea mwili wa Kristo ni kwa Wakatoliki peke yao ambao wamejiandaa kupokea kwenye misa hii, na huwa wanapokea mara. Jongeeni.
E Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, ulimteua mtumishi wako Askofu Philip Sulumeti awe mjumbe wa Kristo hapa duniani. Tunakuomba dhabihu hii mtakase, nawe umketishe pamoja na Kristo mbinguni, anaishi na kutawala daima na milele.
Tuketi. Tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa misa hii ya kwanza ya kesha ambayo imeongozwa na wenzetu kutoka jimbo la Bungoma ambalo Baba Askofu marehemu Filipo Sulumeti alizaliwa miaka mingi iliyopita. Misa itakayofuata itaanza saa 2 kamili, itaongozwa na Mumias Zone. Ile ya tatu saa 3:30 Chekalini Zone. Ile ya nne ni saa 5 Eregi Zone. Ya tano ni saa 7 itaongozwa na Mukumu Zone. Ya sita ni itakuwa saa 9 alfajiri itaongozwa na Religious Men and Women. Ya mwisho saa 11 itaongozwa na Kakamega Zone. Kisha baadaye mwili wa Baba Askofu marehemu sasa utachukuliwa hapa, kutolewa hapa saa 1 kupelekwa kwenye uwanja wa Approved School opposite Bukhungu Stadium. Mazishi itaanza saa 4 asubuhi. Waombolezaji wanaombwa wao wameketi saa 3:30. Sehemu za kuegeza magari hiyo kesho itakuwa ni Bukhungu Stadium. Mtaelekezwa na maafisa wa trafiki, na wale wa committees wataegeza magari yao chaplaincy ya MUST. Kisha watakao kuwa na mabasi wataelekezwa na traffic police kuegeza magari hayo kwa service lanes jinsi protocol imepangwa. Tunashukuru Mungu kwa misa hii ambayo imeongozwa na ndugu zetu kutoka jimbo jirani la Bungoma wakiongozwa na vika jenerali wao Padri Mkuu Julius Oyo. Tunatambua uwepo wa madins wetu wanane wa dikania zetu za Bungoma, Nangina, Butula, Kisoko, Amukura, Bungoma, Kibabii, Misikhu na Tongaren. Majimbo haya yana uhusiano mkubwa na wa karibu sana, maana tulikuwa jimbo moja hadi mwaka wa 1987. Tunazidi kushukuru na kuomba uhusiano huu na uwiano huu uendelee, maana sisi ni mandugu. Baada ya misa, mapadri na watawa wa Bungoma wataenda Father's House ili kupata kikombe cha chai na kusign condolence book. Make sure jina lako limeandikwa katika kitabu hicho cha uzima. Asanteni. Tunaomba basi Vika Jenerali wetu aseme jambo kwa niaba ya wenzake kisha akamilishe misa.
Wapendwa wa Kristo, kwa niaba ya Baba Askofu Marko Kadima wa Jimbo Katoliki la Bungoma, kwa niaba ya ndugu mapadre, watawa wa kike na kiume na Wakristo wa Bungoma, tunawashukuru Jimbo la Kakamega zaidi kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kutuzawadia askofu mpendwa marehemu Philip Sulumeti. Kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba tu ndugu wenzangu mapadri wa Bungoma tuweze kusimama na kuwapungia Wakristo waliopo hapa mikono tafadhali. Jamani, asante. Asanteni sana, asanteni sana. Watawa kutoka Bungoma tafadhali tusimame. Watawa kutoka Bungoma, mabruda kutoka Bungoma pia asante. Na Wakristo walei ambao tumeandamana nao tafadhali popote mlipo tuwapungie, tupunge mkono kwa shukrani.
Najua wengi watakuwa pamoja na sisi kesho. Hivi kwetu ni kusema asante, asante kwa zawadi ya Askofu Philip Sulumeti. Mungu aweze kumrehemu, na kwetu sisi tujidumishe katika uaminifu wa imani katika siku zote, kuwa mashahidi wa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.
Na kwa vile muda ni mchache, wakati mapadri wa Bungoma wanaondoka kutumia lango kuu, mwili wa Baba Askofu utafunguliwa na ni mapadri hao tu ambao watatazama in the interest of time. Meanwhile, Mumias Zone, prepare yourselves for the second mass beginning 8. Tusimame.
Bwana awe nanyi.
Inameni mpate baraka.
Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanawe pekee amewapa waamini tumaini la kufufuka. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote wajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa kuishi Injili.